Kwingineko, wakazi wa eneo la Dallas kaunti ya Embu wamepata miili miwili ya wanawake katika mto Matakari. Miili hiyo haikutambulika kutokana na uharibifu mkubwa wa uso, huku wakazi wakihofia usalama wao kutokana na kichaka kilicho kwenye njia kinachoaminika kutumiwa na wahalifu kuwawinda wapita njia.
Wakazi kutoka eneo la Dallas kaunti ya Embu wanahofia maisha yao baada ya miili ya wanawake kupatikana kwenye mto Matakari. Kulingana na chifu wa eneo hilo, miili hiyo haingeweza kutambulika kutokana na uharibifu kwenye uso za wenda zao.
Kuna miili ya watu inapatikana mahali kunaitwa Matakari. Kushua kwenda tumepata kuna miili ya wamama wawili kwa sababu ya ficha zile tunaona na hatuwajui. Sasa ndio tumeambia askari wakuje watusaidie kutoa ipeleke kwa mochari.
Kisa hicho kikitoa jukwaa kwa wakazi kusimulia jinamizi walilokumbana nalo karibu na mto Matakari unaosemekana kuwa hatari kwa usalama.
Mwezi kama huyu nikapitia hapo ndio mzigo wangu ile kustraight Nikaanguka hapo, mzigo ikaenda.
Teresa.
Nikaona baada ya kukimbia mzigo nikaja mzigo ikaenda.
Wakazi wa Dallas sasa wanahimiza serikali kurekebisha barabara mbovu na kupunguza vichaka karibu na mto Matakari, wakisema hali hiyo inaleta hatari kwa wanafunzi na watu wanaotumia njia hiyo kila siku.
Hii barabara tutengenezewe, tumecomplain sana, tukaenda tukapitisha hii barabara tutengenezewe, kwa sababu hii barabara kuna hata watoto wanapitianga hapa wakienda shule, kuna watu wanapitianga hapa wakienda kwa kazi zao.
Miili ya wenda zao imehifadhiwa katika makafani ya hospitali ya Embu ngazi ya 5, huku chifu wa eneo hilo akiwahimiza waliopoteza ndugu na jamaa zao kuwasiliana na polisi ili kusaidia uchunguzi na kutambua miili hiyo.